Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kitendo cha mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kufunga mabao 23 kwenye ligi kuu bara kimemfanya mshambuliaji huyo raia wa Rwanda kuingia kwenye rekodi moja na mshambuliaji wa Arsenal, namzungumzia Pierre Aubameyang na Mohamed Salah wa Liverpool ambao wamaliza ligi kuu wakiwa na idadi ya hiyo ya mabao ambayo wameweza kuchukua goal boot zaidi ya wachezaji watatu, wote wakiwa na wachezaji wa Kiafrika. Kagere aliyetua Simba akitokea Gor Mahia ya Kenya, kwa sasa ndiye kinara ufungaji wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara, akifuatiwa na Salim Aye pamoja na Harriet Makama pamoja na John Raphael Bocco, wote wakiwa na magoli 16. Lakini Kagere licha ya kufunga mabao hayo ana nafasi ya kuongeza kutokana na kubakiwa na michezo miwili ikiwemo mchezo wao ambao unafuata, nazungumzia mchezo kati yao na Mtibwa Sugar ambao utachezwa kule Morogoro, ambako ni miongoni mwa michezo pia inayosubiriwa kwa hamu, ikiwa tayari Simba wameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kuwafunga Singida United magoli 2-0. Na miongoni mwa michezo hiyo miwili basi, endapo akifunga magoli zaidi ya hayo anaweza kavunja rekodi ya kufunga na kuweza kuwa na magoli zaidi ya hayo ambayo tayari anao magoli 23. Salah na Aubameyang pamoja na Sadio Mane wao waliweka rekodi ya kuwa vinara ufungaji kwenye ligi ya England ya baada ya wote kwa pamoja wakawa na mabao 22. Ligi hiyo ilimalizika wiki chache zilizopita. Lakini akizungumzia juu ya hilo, Kagere amesema kiu yangu sio kufikia hapa, ninataka kuendelea kufunga zaidi ili nisaidie timu yangu, lakini mimi mwenyewe kujiwekea rekodi ya kufunga katika klabu yangu. Niendelee kupambana zaidi kwa ajili ya kuonesha uwezo wangu mkubwa na kuweza kuifikisha klabu pale ambako malengo yake yamewekwa, ikiwa ni pamoja na kutinga katika hatua nyingine tena ya klabu bingwa barani Afrika. Anazungumzia ligi ya mabingwa kunako michezo ya kimataifa ambako Simba kama kawaida baada ya kushinda ama kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo na ubingwa wa 20 katika historia yao ya ligi kuu Tanzania bara, basi wanaelekea kunako michezo ya kimataifa kama ambavyo waliweza kuishia katika hatua ya robo finali na michezo hiyo hiyo, basi wanarejea tena katika hatua nyingine tena kuweza kuitupa karata yao kwa mara nyingine kuweza kutazama wataishia katika nafasi gani. Lakini msimu huu wakidai kwamba wamejipanga zaidi kuweza kusajili wachezaji ambao watawasaidia kuweza kutinga katika michuano hiyo mbalimbali. Sema kongole ama hongera kwa klabu ya Simba, uongozi, wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi Simba, ama hakika walistahili ubingwa huu kwa msimu huu wa 2018 2019, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuweza kuonesha uwezo mkubwa zaidi kama klabu kubwa barani Afrika, ikiwa imeweza kufika katika hatua ya robo finali baada ya kuweza kuzichabanga timu kibao baada ya pia ya kuiondoa Al Ahly ya kule Misri, wakaweza kuichabanga vizuri kabisa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo akatinga kunako hatua nyingine iliyofuata. Baada ya hapo akaondolewa na TP Mazembe Englebert kule DR Congo, kitu ambacho pia kinasababisha Simba kuwa na nguvu kubwa ni pamoja na kuzifunga timu kadha wa kadha ikiwemo Nkana Football Club, timu zingine mbalimbali ambazo zilitua katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa Simba wamejizatiti katika kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji watakaohakikisha kwamba Simba inasogea kunako hatua nyingine msimu huu, haswa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kuondoka katika hatua ya robo finali walipoishia na kuweza kuendelea katika hatua nyingine endapo kama watafanikiwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Baada ya hapo nakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa zote mbalimbali zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe ndio jambo la msingi, na baada ya hapo unabonyeza alama kengele, unakuwa unapokea notification na taarifa zote zinazochukua nafasi ulimwenguni na nje ya Tanzania kwa jumla pia, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo zinakupa updates kibao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kumbuka mchezo wa kirafiki ndio unaofuata kati ya Simba na Sevilla. Sevilla wakiwa na thamani ya bilioni 700, Simba bilioni 1. Wanakutana vikosi hivi viwili, Tanzania pamoja na kutokea kule Hispania, anazungumzia La Liga, na kutokea hapa Tanzania anazungumzia TPL Tanzania Premier League. Katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tutashuhudia kidumbwedumbwe cha kirafiki, Simba wakiwakaribisha Sevilla. Mchezo wa kirafiki huu kama utalii kwao na mengine mbalimbali yatashuhudiwa ikiwemo soka safi kabisa kutokea uwanja wa Taifa Jijini Dar es Salaam. Acha maoni yako kuhusiana na hili. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia pia ya Dream Online TV, na nitapita nayo maoni yako kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekiandika kuhusiana na hichi ambacho umekisikia ama kukipata kupitia hapa hapa Dream Online TV.